Chitab Kalenjin en kasarta netesetai kwendi barak alyetab sobet en emoni kokakomongei kandoik kobun kibagenge nemorube eun serikali akorirtaen President nebo emoni Dr. William Samoei Ruto ak serikalinyin nemwoe ichek kole kokotestai konyor kasarta neui biikab emoni. Kamwa ichek kole makat en President William Samoei Ruto koisto aisurut nekokokon nyikisindo en biikab emet chemiten en uinwek choton chebo kocheng boisionik. Kong'ololi en kasarta nekatuiyo en county nebo Machakos, komwa ichek kole makat en kandoikab emoni kobwa kibagenge ak kong'alalen kaimutik chebune biikab emet. Ak en kasaratan komwa kole President Ruto kole tesetai kondo barak alyetab sobet ak kokere biik choton chemiten en kasarta neui. Kaibor ichek nerekek anan kaimetabgei en kotinygei ak alyetab mwanik nekokites en emoni akosom ichek President William Samoei Ruto kobwat kayomiset nekikochi biikab emet kasarta nekisome eng ng'echeret. Kamwa ichek kole weche bandab tai nebo emet ak kong'em mung'aret mising en biik choton chemotinye oret age netoretengei.
Inaendelea na kuongezeka. Ukiangalia payslip za watu zinakaa mbaya. Saa hii mafuta ni hiyo nayo imepanda. Vile mimi ningemwambia Mheshimiwa Rais, hii taxes na revenue ile pesa yote wanaweka kwa mafuta watoe, ndio watu wetu waweze kununua mafuta kwa bei rahisi.
Serikali ya Jamhuri ya Kenya imepandisha kitu inaitwa fuel levy ikaenda juu, na hiyo inamaanisha it is going to affect every sector of the economy. Mtu wa kawaida yule bodaboda ambaye aliweka Mheshimiwa Ruto katika serikali anaenda kuumia. Sasa sisi tunasema kwa sababu serikali iko na pesa nyingi, badala ya kuongezea hii kodi wananchi on top of high taxation regime, tunaomba hiyo ipunguzwe na.